Nilitoka kazi nikapata nyumba yangu ilikuwa breaked. Walivunja nyumba, vitu kadhaa zikaibiwa, my laptop. Waache kushinda wakiwa wamenitumia threats messages na kushinda tu wakiwa wameni threaten. Kama ni mtu anataka kunini, si akuje tu aniface, ni mamangu. Na kama vile amesema yeye si mamangu, basi akuje aniambie face to face.
What's up, family? Thank you so much for tuning in and choosing to watch my videos. My name is Faustine Shukran. Welcome to my channel. To the new members, hit that subscribe button, join the family. Very soon tunaingia 7,000 subscribers and itakuwa a good achievement. Yes, and for the old members, welcome back to my channel. Kama mmekuwa mkifuatilia story ya Lilian, mmekuwa pale mkimpea advice, I want you here because Lilian amenipigia simu akaniambia what is happening right now ni worse than chenye ili happen before, because right now ana receive threats right now, like I concentrate, ako depressed. Charles on the other side ako on her door, although ajui anaishi wapi, but amekuwa akimtafuta, akimpigia simu mingi sana, anataka wapatane warudiane, and anamwambia vitu zingine like unashindwa sasa afanye nini. So tumekuwa tukiongea, but hii ya leo I had to come, although nimekuwa busy, that's why nimeona hata sijakuwa nikipost. Yeah, but nimesema tu because I once did help her kujua ukweli yenye ilikuwa inaendelea katikati ya mama yake na the boyfriend na the other girlfriend. Nikasema let me just come and hear. Kama ni kitu ya kurecord, tutarecord, and we always record so that we get help from people wenye wana watch. You know, sisi wenyewe we cannot solve everything. Okay? Sisi wenyewe we cannot know what to do. Always inakuanga better ukikuwa na a help, ukipewa mkono na mtu mwingine. Yeah, that's why huwa na choose sana kusikiza comment section inasema nini. Although sitafuata kila kitu yenye mnaniambia, but kuna zile za maana. Yeah? Yeah. And Lilian is here. Actually Lilian hadi akinielezea tu vitu zake analia tu. Sijaimwona akilia. This is actually the first time naona Lilian akilia. So nashindwa kwani what is happening? Ni aje?
Poa sana.
Lilian, umenipigia simu ukilia. What is happening?
Okay. Mimi after ile story imekuwa ikihappen, nimekuwa after hiyo wakati nimekuwa nikipata threats, napata new calls, si respond, nimekuwa niki receive some threatening messages, so nashindwa hizo message zinatoka kwa nani?
Kuna mtu anajua penye unaishi?
Hakuna mtu anajua mahali naishi juu vile nilihama niliamua kujieka tu safe juu pia kuna tu zile vitu tulikuwa tushaambiwa maybe tukiexpose mtu tunaweza nini, so mi nimekuwa nikishindwa what's happening, nani huyo anani threaten, so mi nashindwa kuelewa. So imefika mahali nikaona maisha yangu sasa mahali imefika, something bad can happen to me, so ndo nikaamua kukupigia simu nikuambie.
Ehe. Hizo threats maybe ziko na zinasema nini?
Okay, najaribu kuambiwa eti oh, mostly nadhani ni kama zinatoka kwa mathe juu imefika mahali napata eti mimi ananiambia eti ye si mamangu, nijaribu kutafuta my own mother, so nashindwa kama ye si mamangu, who could be my mother? Nimekuwa nikigrow nikijua ye ndo mamangu. Sasa saa hii ameniambia ye si mamangu. Threats zinasema nisijaribu tena kuenda kumharibia jina, nisijaribu kufanya nini. Tu nikiendelea kufanya chenye nafanya atajua vile atafanya na mimi cause she is not my mom.
Unajua penye ana work Nakuru?
Yeah, mi najua place anafanya job. Najuanga mahali mathe anafanya job. Yeah.
Ati she's not your mom. Niliona kuna your auntie, umejaribu kumreach out ukamuuliza kuna venye madhe ananiambia this and that.
Auntie nimemtafuta, nimemtafuta but simpati. So hadi nashindwa nitafanya nini, nani atanisaidia?
Kwani what is happening here?
Because mi niliacha kila kitu kikuwa sawa. What about Charles? Do you guys talk?
Hapana, mimi na Charles niliamua tu kunyamaza juu sasa hakuna, okay, the more naendelea kuongea na Charles anashinda kuniambia nimuonyeshe mahali naishi, na mimi sitaki ajue mahali nakaa juu pia yeye anaweza leta madhi.
Niliacha Madhi akisema atakutafuta muongee like outside camera. Alikutafuta?
Okay, kutoka ile wakati yenye tulikuwa na madhe na auntie, mi sijaiona madhe na madhe hajai ni call direct call. So unashangaa what's happening. Hizi threats napata ni za nini, for what purpose? Juu ilikuwa nitafute we talk, hajai nitafuta tena kutoka hiyo wakati. So mi hata nashindwa nitafanya nini.
I'm so sorry. But let me promise you everything will be okay. How are you faring right now?
Mi siko sawa cause hata kazi saa hizi naogopa kuenda kazi. Juu naeza enda kazi alafu na watu madhe anajua mahali nafanya job, Clinton alikuwa anajua mahali nafanya kazi. What if niende kazi alafu nijipate tu I'm missing ama ni kitu mbaya kinifanyikia kwa barabara, nitasema nini? So hata sahii naogopa kutoka nje.
Kwani let me ask, how is your relationship? How was your relationship with your mother? Ni yule mtu mwenye if you had something unaweza muapproach umwambie, ama ni yule mtu ulikuwa una grow ukimwogopa, you cannot talk to her?
No, madhe used to kumwambia kila kitu. Madhe tulikuwa tunashare kila kitu na yeye, so anajua vitu zangu mingi. Anajua kila kitu yangu, so hakuna kitu yangu hajui. So ndo hata nilikuja kushangaa ile wakati niliwapata kwa bed na nilikuwa na share na madhe everything. So mi nashindwa kuelewa.
So maybe your first suspect ni madhe.
Yaani mom.
Okay, mi najua atawatch. Unaweza taka kumwambia nini?
Okay, mi nataka tu kumwambia waache kushinda akiwa amenitumia threat messages na kushinda tu akiwa ameni threaten. Kama ni mtu anataka kunini, si akuje tu aniface, ni mamangu. Na kama vile amesema yeye si mamangu, basi akuje aniambie face to face, yeye si madhe. Ndio nijue na niambie kama yeye si mamangu, who is my mother basi. So, hiyo ndo kitu mi naweza mwambia.
Family members mgani, kuna family member mgani ako karibu apart from the auntie?
Hakuna mtu mwingine ako karibu. Kuna sina, maybe nitafute cousin ya mom. Huyo ndo mtu ako around at least, lakini si karibu vile. Huyo ndo mtu tunaweza access.
Okay, for me, the only way yenye naweza tumia kukusaidia, I think we are not going to say it on camera, lakini we are going to use that tuone kama utapata msaada. I decided to put this on camera so that we also get some help from others. Mnaona tufanyaje kwa hii situation ya Lilian, because ana receive threats from the mom, ashamwambia hadi si mamake, and that's something painful. Kuambiwa me I remember nikiambiwa I'm not your mom with my mother, mwenye nimekuwa nikijua for 20 years, and I was like, what is happening? So I think it's the same thing yenye inahappenia Lilian. But the mom, if you're outside there and you're watching this, please, kuna ways za kuongea na mtoto wako. You can come talk to your daughter, mwelewane, because right now she's not good, she's not okay. Mi sijaimwona akilia. This is the first time naona Lilian akilia. Hata siku alipata mama yake na chali yake, like she didn't cry that much. Naona? So it looks like ni kitu inamuumiza ndani. So I'm not good at doing this, but I'm just trying, sababu kama hii Lilian amenipigia simu sana, I had to come. Unaona, singekataa kukuja, I had to come. Now I'm here, amejaribu kuniambia na I believe atasaidika. Sawa. So Lilian, maybe what else is happening in your life?
Okay, mimi kitu naweza fanya, naweza tu kuonyesha hizo some few messages zenye nimekuwa nikitumiwa. Juu sasa sijakuwa nikizidelete, juu sasa naweza delete alafu vitu ziharibike.
Namba ni gani? Unknown ama?
Ni unknown number, zote ni new number. So unaweza tu pitia hizo messages uone.
Ati ulijiona mjanja ukaenda kunitafutia watu wanichunguze. Let me tell you, I'm not your mom na hujaona bado. It's either utafute huyo jamaa umwambie atoe video zote kwa online ama nyinyi wote mjipate pabaya. What?
Sasa mtu akikwambia hivyo utafanya nini? Mtu akikwambia hivyo wewe mwenyewe unaweza fanya nini? Ushaambiwa hivyo, what will you do? Utafanya nini? Nimeshindwa kuelewa, so ndo maana nimeamua nikutafute, nikuambie, nikuelezee in case something bad happens to me.
We, naona nakwambia so ulihama, unafikiri Nairobi ni ndogo nitakupata tu. You better find me before I find you. Huyo anaweza Wa. Actually, I didn't know itafikia hii part. I didn't know itakuwa this worse, but this is a country governed by law. Although at some point najua polisi wanaweza kosa kukusaidia, but let me sit down with Lilian. If you can call and tell us a way forward to do, nita appreciate. But let me sit down with Lilian, tukae chini tuamue tutachukua njia gani so that apate help, because hata mentally she's going through a lot. Have you talked to someone else? Maybe your friend? Juu huwezi kuwa unapitia all this thing na hakuna mtu unaambia.
Okay, kuna mwenye nilijaribu kushare na yeye, sasa akaniambia, akaniuliza yeye sasa atanisaidia aje. So even a friend is not even in a position of helping me. Ye mwenyewe alistuka tu na akashangaa kusikia eti si mamangu na tumekuwa tukiishi na yeye, so nashindwa kuelewa mimi.
How often does your mom takes you ushago kwenu?
As in,
Mara ngapi madhe hukupeleka ushago?
okay, mimi naweza hesabu mara nimeenda home kutoka nijijue, nimeenda mara tatu nyumbani, na ni ile naenda na sikai, naenda leo narudi asubuhi yake.
Hiyo treatment ushago inakuanga aje ama you are young? As in, unajua kuna venye unaweza treatiwa tu ujue I'm part of this family, na kuna venye unaweza treatiwa ufeel ni kama something is off.
Okay, si kila mtu anakuanga ile close na mimi kunifanyia zile vitu, at least nikiangalia wengine wakipewa wakinini vitu, mimi yangu inakuanga a bit different kidogo, but sijai jishuku anything ama nini, ni uona tu maybe ni ile unajua kuna ile familia wanabagua watoto nini, so mi sijaielewa.
Mko watoto wangapi?
Kwetu mi nakuanga mimi na huyo mwingine ni mkubwa,
Where is she? Ama he?
ako tu around, ako around but we don't talk, hatukuangi close na yeye, hatuongei.
Una feel nani the right person wa kuongea na wewe at this time mwenye tunaweza tafuta?
Kazini ya mama, kazini ya mathe.
So I think tutatafuta cousin ya mama yake, we see what is happening, ama tujaribu ajaribu kutusaidia this situation, because I want Lilian to be safe and I also want myself to be safe. Yeah, so maybe atuambie cousin anapatikana wapi, kama kuna number we can even call right now after tumemaliza kushoot hii video. Yes, and if you're outside there, and Mathe, if you're outside there, just what you're doing is not right. What you're doing is not right. Lilian, cousin ya Mathe anapatikana wapi?
Okay, yeye ako around, ndo mtu amekuwa there for me. 'Cause sasa nimekuwa nikipata calls mingi nyumbani pia. Wanasema oh, hawanijui anymore. Nilijaribu kuexpose my mom kwa social media, anaonekana mtu mbaya kila mahali. So like mimi mwenyewe nijue tu vile nitaishi na maisha yangu.
So hakuna mtu anataka hata kujaribu kukusaidia?
Nilitoka kazi nikapata nyumba yangu ilikuwa breaked. Walivunja nyumba, vitu kadhaa zikaibiwa, my laptop.
Na sauti yangu ilikuwa imechukuliwa. So sikujua nani ali break up, but hapo ndo nilijua I'm not, maisha yangu haiko poa, maisha yangu iko in danger. Ndo nikaamua kuchukua hiyo action ya kuhama mahali niko. But sasa pia nimehama bado na threateniwa. What am I gonna do?
Na sasa if this is family yenye nakufanyia hivi, mnataka Lilian asaidike aje? Ama if it's not the real family, do you think at some point inaweza kuwa you're not part of that family?
Ya mahali imefika mimi madhe ashaniambia mi si wake. So kuna possibilities za kuwa I'm not one of them. Juu zile nini napata hakuna mtu ako on my side. Of which madhe ndo alinikosea, but mi mwenyewe ndo naonekana niko na makosa. So
Umemsamea?
mi nilimsamehea, lakini hizi vitu wanasema sawa basi, mi wanionyesha mamangu na mimi nitaachana tu na hao.
But don't worry, she's a police officer and it doesn't mean that ako above the law. Na kuna watu kadhaa wamenipigia simu wakaniambia there is a way, kuna formula tunaweza fuata. And hii kesi ikifika huko mbele hata hiyo kazi ataachishwa. But sasa sijui ni kama we can take that path alafu ndio ikuwe worse zaidi. Juu unaweza pata mama amefutwa kazi ama something has happened. Amue sasa because mmeamua kunifuta kazi, let me show you my true colors. Sasa I don't know the right way to do this, but I don't even feel like talking more. I just want to end this video. I want to sit with Lilian, talk to her venye naweza, penye naweza. I can also call some few people wenye na believe can talk to her, wamuelezee na wampatie that encouragement because she's crying, she's depressed. Unaona? Na ukikuwa under this state inakuanga ngumu hata kufanya kazi and everything. But Lilian, don't worry, we will try our best. Sawa?
It's okay, mi ndashukuru sana.
Talk to these people, at least wanakujua, just tell them anything.
Mi kitu naweza taka tu ni mnisaidie, mniambie nafanya nini, naweza fanya nini juu leo hii like saa hii naweza amka niko, kesho yake siyuko. Mi hata nasikia kuacha kazi, so sijui nifanye nini juu siwezi tembea hata peke yangu usiku.
Usiache kazi, just concentrate, ufanye kazi. Pia ukiacha kazi, kuishi Nairobi bila kazi, it's something tricky. But after mtu hata kama ni close friend, mkae na yeye. Sawa?
Sawa, nitajaribu.
Guys, thank you so much for watching this. I like this video if you enjoyed. Not even if you enjoyed, just like this video. Give it a thumbs up. Yes, comment, subscribe if you haven't subscribed. See you on my next video.